Vipi, unaamini kwenye mahusiano ambao wewe ndio mwenye unatoa hela kuliko mtu ambaye uliye naye?
Hapana.
Janga la dunia.
Yaani niwe kwenye mahusiano afu mimi ndo niwe natoa hela?
Mm.
Ai, hapana.
Kwa hiyo ukiwa na mtu ambaye pengine wewe ndio unamzidi hela, huwezi.
Yaani nikiwa na mtu ambaye mimi namzidi hela, yaani tu yeye ajitahidi kwa uwezo wake kunipa mimi hiyo hela.
Mm.
Yaani kwa uwezo wake yeye.
Kwa hiyo
So
kwa hiyo mwanamume ambaye unamzidi kipato hana nafasi wewe kwa yani kuwa na mahusiano naye.
nafasi anayo ya kuwa na mahusiano na mimi, ila sasa anatakiwa aendelee kuproduce kama kawaida, lakini kwa uwezo wake alionao.
Mhm. Mm. Mhm.
Hata kama ni kidogo.
Mhm.
Haimaanishi kwamba yani wewe huna kipato mimi nisiwe na wewe kwenye mahusiano. Kama nimekupenda nitakuwa na wewe, lakini inabidi yani majukumu yako uyafanye.
Mm.
Kwa sababu mwanaume, mimi naamini yani mwanaume ya kwake ni majukumu.
Mm. Mhm.
Yaani ni jukumu lako wewe kunitunza, hata kama huna hela fanya kwa uwezo ulionao wewe.
Okay. Hata
Mwanaume ambaye amekamilika at least aende bao 3.
Sio chini ya bao 3 kwa hiyo.
Sio chini ya bao 3.
Aliyekamilika. Na ni dakika ngapi hizo?
Sasa
Dakika it depends.
Ah, okay, mwanaume aliyekamilika anaweza kwenda dakika ngapi?
Hapo tuongelee dakika tena, ni masaa hayo.
Ndio nauliza sasa, yani mwanaume aliyekamilika anatakiwa ende dakika ngapi?
Bao la kwanza dakika ngapi alikuwa anakwenda?
Au lisali ngapi?
40.
Dakika 40.
Bao la kwanza.
Hilo la ngapi?
La kwanza.
La kwanza.
No. La kwanza.
Upati.
ah, ah, ah.
Upati.
La kwanza hapana.
Ah, sio chini ya dakika ngapi aende la kwanza?
La kwanza sio chini ya dakika 15.
Eh, eh, okay.
Asante.
Ila mwanaume anatakiwa hapa
Ngoja, sio chini.
Ya dakika 15.
sio chini ya dakika 15, hilo la kwanza. Lakini yani mwanaume lijali, mwanaume ambaye yani yuko na nguvu anatakiwa perform sio chini ya dakika 40.
Eh. Mm.
Okay, like
Ni kweli kama umtaki na umpendi huwezi ukaenda ukamvulia nguo.
Yeah.
Ila kuna ile relationship unakuwa nayo, unakuwa na mtu na umpendi lakini mpo kwenye relationship. Hiyo unaweza ukamvulia nguo na bado ukawa huna hisia naye.
Atakugusa.
Dada, dada.
Kudanganya, kuna mazoezi yote lakini sio mazoezi yako.
Nakataa, sio chini ya dakika 3 mwanaume aliyekamilika na mwanaume ambaye ni rijali.
Yaani mtu anapiga mazoezi anakuwa na pumzi, kwa hiyo akienda kwenye hiyo sekta.
Sio chini ya dakika 3.
Pumzi sawa.
Ukienda chini ya dakika 3 una ugonjwa.
Yeah.
Chini ya dakika 3?
Una ugonjwa.
Sawa.
Anasema wewe umesema bao tatu.
Nimedili na wanaume na najua.
Nakwambia inategemea.
Nani amesema bao tatu wewe?
Unajua kuna namna yani.
Mm.
Mimi
Mimi nimesema
Yaani mwanaume unaweza
15.
dakika 3.
ukafanya, unaona, ukafanya ya kwanza bao la pili kwa dakika hata 50.
Mm. Mm.
Lakini kama mwanaume aendelee mwanamke aendelee kumshawishi ile kumwamsha.
Yaani ndio imetoka hiyo.
Sababu si nikipizi mimi natakiwa nipate tena nguvu ya
Hivi
Motisha, yaani pata
mashine ya
unajua
motisha.
mwingine hata mwanamke hata kuhamasisha, wewe mwenyewe tu unahamasika unataka tena.
mwana unahamasika.
Unamasikaje?
We, mbona
Mbona mimi imetokea?
Sasa tena unataka na hutaki kumwaga.
Yaani mbona wewe ambaye labda usikia kwambia, ngoja nikwambie, yaani wewe ambaye labda ana peace.
nyewe na maana mnataka kuniambia ni tule.
Alafu labda katulia kidogo afa anaeleka tena kuna namna. Unajua hata sisi wenyewe tunakutaga tunakuwa na njaa zetu.
Yaani hiyo unakuta sio njaa, yaani tu yani
So njia ni automatic tu.
Unaelewa?
automatically. Ananiambia hivi, mwanaume yani hakuna mwanaume mbaili mbele ya mtu anayempenda.
Mm.
Ehe.
Okay.
Sasa hiyo ikanijengea mindset, okay. Kwa hiyo ukiona mtu mbaili, yani mpaka leo nikiona yani wewe unapiga piga kona hivi yani mbaili mbaili, najua mimi unipendi.
Mm.
Kwa hiyo yani hiyo ndo sababu ya kwanza, ku take care of me, kunipa priority.
Mm. Okay, na unasema mwanaume ambaye anakupenda ni lazima basi akupatie hela.
Sio lazima nipatie hela.
Eh. Si ndio ubaili?
Yani ku take care of me.
Si ndio ubaili? Kwani tukisema ubaili si inazungumziwa hela?
Sasa.
Umeelewa? Ambaye anakupenda. Sasa kuna mwamba hapa mimi niliyokumwalika akasema akitaka kumpata mwanamke akiona Esther mrembo vile anaandaa bajeti hata ya milioni 1.
Mm.
Umeelewa? Hata kama hampendi, yaani hata kama hakupendi, lakini anataka tu akufunue. Anaandaa bajeti ya milioni 1. Sawa? Ukiomba baby nina shida na 50, chapu hiyo.
Yeah. Tu 50 anajiongeza.
Umeelewa?
Sha andaa budget.
Siku nyingine ukiomba sijui baby nataka nini, chapu hiyo. Yaani hiyo ametenga kwa ajili yako tu. Sawa? Yaani inafika muda pale kwenye wewe mwenyewe ushaona sasa huko ile ananipenda. Hata yule haigaisha.